Compressor wa kutuliza, stabilizer wa kutuliza umeme ukiwa mkali sana. Kwa Simba leo mimi nafikiri kocha labda amue kuanza na Joseph Loemba alafu Chama asikilizie.
Atulie.
Hii mechi kubwa sana. Chama aingie Simba akiwa labda amepata matokeo mazuri, baadaye kuja kutuliza timu. Sababu Chama ana uwezo sana wa kutuliza timu ikiwa inapelekwa sana spidi, ana uwezo wa kukata mirija. Lakini hii mechi ya leo inamhitaji Joseph Loemba ambaye ana nguvu sana za miguu, yuko vizuri more defensive, lakini pia yuko more offensive. Zote anaziweza. Anapiga two in one, anashambulia lakini pia ana uwezo wa kukaba. Lakini pia hii mechi ya leo Libasse Gueye pamoja na mwenzake Anicet Oura inabidi waanze, mwalimu akae juu yao. Alafu pale chini Kagoma asimame leo acheze pamoja na Alassane Kante. Chama aje baadaye. Kwa nini sio Chama aje baadaye? Hii mechi ya leo haihitaji kamwambie nani au kamtume nani. Hii mechi ya leo inataka utatoa utoi.
Wote tunaona.
Kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 7 hadi ya 15 lazima msako upigwe. Na huo msako Simba waga anaweza kupiga, lakini issue yake ni moja, kwenda kumaliza zile nafasi ambazo anazitengeneza. Hiyo ndio shida yake. Wewe kumbuka hata msimu juzi Mutale anamwekea Ateba dakika ya 7, Diarra anasogea, Kibu yuko pale amwekei. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni lack of communication, lakini zaidi ya yote pia wao wachezaji wanakosa umakini. Wafahamu kwamba wanacheza na Yanga yenye Diarra, unacheza na Yanga yenye quality players, lakini una Diarra ndani ambaye kabla hujapiga ameshakuskani, anafahamu jamaa anaelekeza wapi, ameshafahamu jamaa anampigia nani pasi. Diarra ana akili na ana ubongo. Sasa mkutano mara nyingi wanapaswa kumwadhibu kwa namna yoyote na sio kumsogelea, unampigia za mbali na wana hiyo faida. Libasse Gueye anapiga kwa mbali, Anicet Oura anaweza kaingia na akapiga vile vile. Kuna mtu kama Loemba anajaribu pia kwa mbali. So hii mechi ya leo ina ladha tofauti sana, na hata kama Simba atafungwa hii mechi, hatafungwa kwa kuaibishwa au kwa kudhalilishwa kama ambavyo alidhalilishwa msimu yote.
Kwa nini Friji?
Hawana wachezaji. Wewe si umeona mfano haya, wangekuwa wachezaji Steven Barker amewaleta mapema, Simba leo tusingekuwa tunazungumzia wako wameishia makundi. Simba angeenda kwa finali. Wana wachezaji strong ambao wana nguvu na wanauitaka mchezo pia, kwa sababu wachezaji hao wanaonekana wana fighting spirit, wana uvumilivu pia. Na kama watatokea Simba watapata magoli kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wanapaswa kuhakikisha wanakaza kama walivyocheza kipindi cha kwanza, kwa sababu wakilegalega tu, Yanga sio Mashujaa, Yanga sio KMC, Yanga anakufunga muda wote, na unaweza ukajifunga vile vile. Yaani kama wewe Yanga hujamfunga yeye atakufunga.
Hata akataka kupressurize mpaka ujifunge.
Umesema kipindi cha kwanza anaweza katika kipindi cha pili wakati hofu na huo ndio ubovu wa Simba. Wachambuzi wengi wanasema kwamba Simba ubovu wake ni kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza na kuanza na energy nzuri, kipindi cha pili wanapoteana kabisa. Uone kama hiyo kwa kufanya mistake hiyo leo wanaweza kufunga goli nyingi na mtani wao.
Nafikiri wameanza kuiona hiyo, na katika makosa Simba anafanya tangu msimu juzi, msimu jana, ni kipindi cha kwanza wanakupa game iliyonyooka kweli kweli, yani wanakupigia mpira mkubwa sana. Ikifika dakika 45 unatakiwa uondoke tu, kama wewe ni winga wa Kariakoo ukapige zako kazi. Kipindi cha pili Simba anacheza mpira mbovu sana. Hata msimu huu tulikuwa tunaona hiyo kitu, lakini wewe kumbuka ile mechi ya Dodoma walivyocheza, alafu waje wacheze dhidi ya Yanga. Yanga si wanaweza wakimbia wametoa viatu.
Energy ile.
Yanga si wanaweza kaomba maji katikati ya uwanja kwa sababu mnyama ile mechi alikuwa hajapata goli. Na omba mnyama asipate goli. Akipata goli anaweza akarelax. Ila asipopata goli anaweza akakupeleka. Na mimi pengine utofauti wangu na wengine wanaochambua, mmewahoji wengi, Simba asipate goli kipindi cha kwanza. Akipata tu goli kipindi cha kwanza Simba amefungwa.
Relax.
Umeelewa vizuri? Akishapata tu goli Simba kipindi cha kwanza, Yanga wanampiga goli 3 2 3 kawaida. Lakini Simba anatakiwa aanze kupata goli dakika 70 80.
Apate goli.
Yaani wapelekane pelekane asifungwe, waende dakika 70 hadi 80. Sasa pale ndio unamuotea sasa Yanga unamuwasha. Sasa pale Simba bado atakuwa na energy ya kupambana. Ila akisema tu ni muwashe huyu jamaa kipindi cha kwanza au nishindwe kupata matokeo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili sio cha Simba siku zote.
Lakini Friji, Young Africa unaizungumzia wewe ndio ambayo inapata matokeo mazuri kipindi cha pili kuliko timu yote Tanzania, niseme hivyo. Kwa sababu wanaanza kucheza vizuri kipindi cha kwanza usipate magoli au kupata goli moja, lakini kipindi cha pili ndio ambao wanasukuma magoli mengi kwa upande wao.
Kabisa. Yanga ni wazuri. Kipindi cha kwanza Yanga anakuachia ucheze na ameshamjua Simba. Mfano leo Yanga atamsusia. Ushawahi kwenda geto alafu kasusiwa eh?
Unasusiwa.
Kwa leo Yanga leo anamsusia Simba shughuli. Ipigeni baba. Pigeni, chapeni boli hiyo.
Hicho kipindi cha kwanza
Mnawaza nini nyie? Mnawaza nini? Mimi nasema wachape boli kipindi cha kwanza.
Wacheze mpira.
Yaani wanampa Simba wanamsusia, chezeni. Alafu wao wanajua wanamsubiria wapi. Ile tu anaingia Yanga wametoka kwenye dressing room, wanakuja kama wamelishwa ndimu. Kama amekula pilipili kichaa. Simba kabla hajakaa vizuri anababuliwa. Kwa hiyo lazima Simba leo acheze kwa akili sana, na kila mchezaji lazima asifikirie kiongozi. Wachezaji wa Simba leo wasifikirie Mangungu, Wasimfikirie Mohamed Dewji, wasimfikirie Azim Dewji. Wachezaji wa Simba wafikirie mashabiki wao. Bro, kufungwa mara sita mashabiki wanakufa kila siku wale.
Ikitokea Simba Sport Club akapoteza mchezo huu, pengine tunamtoa kwenye orodha ya ubingwa.
Hatayari. Hilo sio swali. Pointi 8 kumkuta Yanga Afrika hii bro. Yanga na Max ime maintain na Max. Na hiyo ndio faida Yanga walionayo. Simba ambalisha wachezaji wapya ni wengi wanakuwa na motivation sana, lakini Yanga wana Max. Huyo Max kila siku anawajeruhi. Wewe fahamu?
Najua, naelewa.
Sasa wanauliza nini? Haya, wana Dube. Dube anafahamu Simba tangu akiwa Azam. Kaenda pale kuongeza ongeza akiwa Yanga. Sasa ni balaa. Kuna Pacome ambaye naambiwa amefanya mazoezi kwa ajili tu ya Simba. Hajacheza mechi zote. Jana anaonekana anachechemea chemea na wadanganya. Yuko vizuri yule.
Yule ndani leo.
Ndani leo. Alafu upande wake anaenda anamfuata Kapombe kila wakati. Nye. Alafu chini kule bado kuna Baka. Sawa kuna Jobu, kuna Mwamnyeto, alafu pale juu kuna Mudathiri, kuna Duke Abuya ameongezeka the Buffalo mwenyewe mwenye mechi yake Damaro Kamara. Winga moja, mbavu moja kushoto anakula Zimbwe, nyingine anakula Yao Kouassi au nani? Au nani? Au nani akimbia wapi?
Winga moja.
So winga beki ya kulia.
Beki ya kulia. Si nanilia anakula.
Nani? Mwenda, si ndio?
Mwenda pale.
Alafu Diarra yuko pale. Kwa hiyo kwangu nafikiri Yanga anaenda kama first team. Watu wasinukuu vibaya. Simba anaenda kama underdog. Underdog maana yake nini? Nani anajua? Mtu ambaye yuko chini. Underdog ni yule ambaye anaenda kutafuta matokeo. Simba wao wenyewe wanajua wanaingia kinyonge hii mechi, lakini wanataka wakamuonyeshe kwamba mwaka huu amejipanga. Yanga anaenda pale akiwa tayari amemfunga mara nyingi zaidi.
Depo anaweza kufanya kitu leo.
Niliwaambia Depo ni Haaland, watu walikuwa hawataki.
Friji la mwisho hilo.
Walikuwa wanaangalia kwangu.
Friji la mwisho hilo. Depo ni nani friji?
Oh bwana gongana bwana. Mimi nimefanyaje?
Depo ni nani?
Depo ni Haaland. Depo ni Haaland. Depo kama hajavua mvua kwa kichwa sasa yule ni mtu. Na kichwa yenyewe anafunga kama piga kwa mguu. Depo ana hatari na lazima yule jamaa nani? Olivier Ismail Rushine mwache yule mwanaume. Yule Ture yule ale alikuwa ameshiba hii game kwa sababu kama hajafuturu vizuri yule Depu yule akiwekewa na Dube tena wakicheza wawili na Dube anakuwa hatari sana. Kwa kwangu mimi Depu kwenye ligi yetu kwa sasa hivi ndio top striker, ndio striker bora. Mimi nilikuwa namsifia Jonathan Sowah. Nidhamu mbovu. Sasa mwenzake Depu amekuja kila mechi anafunga afu aongee na mtu acheke. Huyo mtu wa kawaida huyo.
Kwa hiyo Depu
Mpole sana hapo aongee na mtu. Haongei na mtu yoyote, anafunga magoli. Ana goli 7 na anatafuta goli ngapi sasa hizi?
Depu ni bora kuliko Soa.
Mbali sana Soa discipline. Unajua unaweza ukawa bora alafu huna discipline. Kwa hiyo Depu kwangu mimi kama ataendelea na mwendo ule anaenda kuwa top scorer. Kama ataendelea mwendo sana anaongoza, unajua eh? Yes, anaongoza, hamna anayemfikia kwenye ufungaji. Mpaka sasa hivi hamna anayemfikia. Kwa hiyo anaweza akawa kinara. Na leo timu yoyote itakayosinzia, timu yoyote ambayo itasinzia tu, yani wataenda kwa kulegalega, hajala futari vizuri. Mimi leo kama naona hivi leo kama naona wekundu kama wanafurahi hivi.
Lakini Huo ni utabiri wako.
Yaani kama naona leo wekundu wa Msimbazi wanafurahi, itunzeni video. Leo kama anafuta uteja hivi. Leo kama watu wanababuka hapo.
Lakini umeona jana alikuwa anaanza mtandaoni huko. Ally Kamwe alipost.
Anasemaje? Wanapaa madude pale.
Kuna vitu vilifanyika usiku.
Ah, sasa Ale aliona wapi? Hivi pale kuna mtu alikuwa anafukia kweli anafukua. Mimi siwepo hapa mjini. Nyie mliona?
Si video zinatembea.
Msinipe maneno hayo.
Alipost Ally Kamwe.
Wale jamaa nilikuwa naona wanazunguka zunguka tu watu wa Simba. Yanga walikuwa wanapiga dua. Yanga walikuwa wanafanya, walikuwa na swali, sio kwa muda wao kusali yule. Simba wao nasikia ndo wakawa wanafanya hizo heka heka. Ile ni mind game.
Okay.
Hakuna uchawi wowote unaofanya kazi. Ile ni mind game. Na nikwambie tu Simba anataka mechi malkia malaika. Ndio maana unaona yote yale yanatokea. Kwa kufunga mara sita hata ingekuwa ni wewe umi. Yaani leo kama wachezaji wa Simba wafunge, mashabiki wanaweza kaingia kwenda kulazimisha kufunga wenyewe. Naondoka hapa bana.